Au nani hutuma muharibu? Mmoja watu au mtu, watu au mtu. Mfalme wa Waamoni, Yeremia 40:13 mpaka 16, alimtuma Ishmaeli kumuua Gedalia. Watu huwa wanatuma hivyo vinavyokuharibu. Mathayo 2:16 mpaka 18, Herode alituma walioenda kuua watoto. Nini hutuma? Watu huwa wanatuma vinavyokuharibu. Namba 2, shetani mwenyewe. Shetani huwa anatuma vile vinavyokuja kukuharibu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu 1:6 mpaka 22, shetani akaonekana mbinguni na Mungu akamuuliza, unatoka wapi wewe? Shetani akasema, natoka kuzurura zurura kule duniani. Mungu akamwambia, je, huko duniani ulikokuwa unazurura umemwona mtumishi wangu, mtu wangu Ayubu? Hakuna mtu anayefanana naye, anamcha Bwana, mtakatifu, amefanikiwa huyu mtu. Shetani akamwambia, unadhani anakuabudu hivi hivi? Si umemzungushia wigo wa moto wewe? Ondoa ulinzi uone kama anakupenda kweli. Mungu akamwambia shetani, nenda kashughulike na Ayubu, ila hautatoa uhai wake. Shetani alipokuja, maandiko yanasema siku moja watoto wa Ayubu wakiwa wamekusanyika kwenye nyumba ya ndugu yao moja, shetani alituma upepo, na ule upepo ukaiangusha nyumba ambayo watoto wote wa Ayubu wamekaa pale, na wakafa wote. Elewa, shetani huwa anatuma vitu vya kukuharibu. Yohana 10:10 maandiko anasema shetani ni mwizi, muuaji na mharibifu. Kwa sababu yeye ni mharibifu, daima atakutumia vile vinavyotakiwa kuja kukuharibu. Atakutumia wale wanaotakiwa kuja kukuharibu. Leo ninatamka kwa ule wito wa Mungu ulio juu yangu, chochote kilichotumwa na shetani kukuharibu kidondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Kidondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Kidondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Namba 3, Mungu mwenyewe huwa anatuma vitu kuharibu. Nimekuonyesha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 mstari wa 15 mpaka wa 17. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 15 mpaka 17. Mungu alimtuma malaika kwenda kuharibu. Kwa Mungu hutuma vitu vikaharibu, na hapa ni pale ambapo watu wameanza kujisahau. Wakati wote watakapoanza kujisahau, unadhani ni wewe na wala si Mungu tena, unahatarisha. Daudi alipofika hapo, Mungu alituma malaika kuharibu. Kumbuka wakati wa Yona alipotaka kumkimbia Mungu, Mungu alituma upepo na ulileta vurugu ule upepo, kwa sababu Mungu hutuma vitu vikaharibu. Na nataka uandike vizuri hapa, Mungu akishatuma chochote kuja kukuharibu, hutakiharibu kilichotumwa na Mungu kwa kutumia jina la Yesu. Utakiharibu kilichotumwa na Mungu kukuharibu kwa wewe kutubu. Ni maombi ya toba yatakiharibu kilichotumwa na Mungu kukuharibu, yatakinyamazisha, yatanyamazisha ule uharibifu. Ni maombi ya toba. Na ndio maana mwana malaika alipotumwa na Mungu kuharibu, maandiko yanakuonyesha Daudi aliingia kwenye maombi ya toba. Mungu, ni mimi nimekosea, nisamehe, na kama kuna haja ya kufanya uharibifu basi niharibiwe mimi. Alipotubu, Mungu akamwambia malaika, legeza upanga. Ujue kama ni Mungu ametuma hiki kinachoharibu, wanadamu watatakiwa kufanya toba.